Tulisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 14b na ule wa 15. Maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake, wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ndilo andiko letu la msingi ambalo Mungu ametupa katika kongamano hili. Lakini tunachokiangalia sana katika ujumbe wetu huu ni namna na jinsi ya kujilinda dhidi ya mambo ya kidunia. Biblia inasema ya kwamba mtu awaye yoyote akiipenda dunia, akiruhusu mambo ya dunia yaingie ndani ya moyo wake, hakika Mungu hawezi akakaa ndani yake. Kwa hiyo ni lazima tujilinde dhidi ya vitu vya dunia visipate nafasi ndani ya mioyo yetu, ili huyu Mungu aliyetuleta hapa duniani aweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo katika mambo yote, mkazo wetu mkubwa na msisitizo kwamba mambo ya kidunia yakiingia ndani ya moyo wa mtu yanaondoa uwepo wa Mungu ndani ya huyo mtu. Mambo ya kidunia yakiingia ndani ya moyo wa mtu yanaua cha kimungu ndani ya huyo mtu. Na katika kurudia tumeona swala la kujilinda, swala la kujikinga, swala la kujizuia, swala la kujiepusha dhidi ya mambo ya kidunia lipo mikononi mwako. Halipo mikononi mwa mchungaji wako, halipo mikononi mwa baba yako, halipo mikononi mwa wazazi wako, liko mikononi mwako. Yaani wewe ndiwe mwenye wajibu, ndiwe mwenye jukumu la kusema kwamba hapa ninatakiwa kujiepusha na mambo ya kidunia. Manake wewe usipojizuia, hayuko mtu anayeweza kukuzuia. Kama unavyoelewa, pamoja na mafundisho yote haya, ni ushauri tunaokushauri ya kwamba jambo hili ni baya, jambo hili halifai, lakini wewe ndiwe unayetakiwa kuchukua maamuzi ya kusema kwamba hili jambo naepukana nalo. Hayuko mtu ambaye anaweza kukufunga kamba, hayuko mtu ambaye anaweza kukulazimisha. Ndiyo maana tunakushauri, ndiyo maana tunakusihi, ndiyo maana tunakuomba, kwa sababu tunakupenda. Ni lazima uamue kutoka ndani ya moyo wako kusema ya kwamba mambo ya kidunia naachana nayo. Na tena sio kuamua tu, uamue kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Narudia hili neno, mimi siwezi kukubadilisha wewe ikiwa wewe hautaamua kubadilika. Mimi siwezi kukugeuza wewe ikiwa wewe hautataka kugeuka. Mimi nazungumza neno la Mungu ili wewe ndani ya moyo wako uone ya kwamba hilo unalolifanya ni baya, halifai. Geuka, badilika. Jinsi Mungu alivyo, hamlazimishi mtu, hamfungi mtu kamba. Biblia inasema hivi, akawaambia wana wa Israeli, mbele yako leo nimeweka mauti, mbele yako leo nimeweka uzima. Lakini mimi kama Mungu ninakushauri, chagua uzima ili ukaishi. Hamlazimishi mtu, ila anamshauri, ila anamwambia, ila anamuonya, ila anamkataza ya kwamba hiki unachoendelea nacho hakifai. Na ndio maana rudia.
Wahubiri wote hapa tunaimba nyimbo, hakutakuwa na badiliko lolote lile kwako. Ni lazima uamue, kwa sababu jukumu ni la kwako. Na ndio maana anayehukumiwa, atakayehukumiwa kuingia jehanamu ni wewe. Hautakuwa na mtu wa kujitetea, hautakuwa na jambo la kujitetea, kwa sababu kila kitu umeambiwa. Hautasema mchungaji wangu hakuniambia hili, hautasema mwinjilisti wangu hakuniambia hili, hautasema baba yangu hakuniambia hili, hautasema jambo hili sikulijua. Kwa nini? Kwa sababu leo hii tunakwambia, leo hii tunakuonya, leo hii tunakukataza. Utahukumiwa kwa haki, kwa sababu hautaki kugeuka, hautaki kubadilika. Usije ukasema kwa kweli shetani amenibeba kwenda jehanamu, shetani amenipitia tu, shetani ndiye aliyesababisha. No, shetani kutembea na mtu ni maamuzi ya mtu. Swala la Mungu kutembea na mtu ni maamuzi ya mtu. Wako ambao wanamkataa Mungu, wanasema mimi simtaki Mungu, mimi simhitaji Mungu, na kweli Mungu anakaa mbali nao, anawaacha waende na akili zao, anaacha waende na mawazo yao, anaacha waende na uelewa wao. Wako ambao wanamhitaji shetani, wanamkaribisha shetani kwa matendo yao na kwa maneno yao na kwa mienendo yao, wanamkumbatia shetani. Na ndio maana nasema, narudia tena ya kwamba swala la kwenda mbinguni ni la kwako, swala la kwenda kuzimu ni la kwako, swala la kwenda jehanamu ni la kwako, swala la kutembea na Mungu ni la kwako. Linahitaji maamuzi ndani ya moyo wako kusema kwamba mimi naamua kutembea na Mungu, kufuata kanuni za Mungu, kufuata njia za Mungu, ya kwamba napita katika njia za Mungu, ya kwamba natembea katika njia za Mungu. Swala hili linahusu maamuzi yako. Jambo la kwanza nilikwambia, tumia neno la Mungu kujilinda dhidi ya vitu vya kidunia. Tukaona namna ambavyo neno la Mungu linamsaidia mtu, kwa sababu neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni taa, ni mwanga wa njia za mtu. Neno la Mungu ni sheria inayoyafunga maisha ya mtu na kuyaongoza maisha ya mtu. Neno la Mungu ni sheria inayomfunga mtu katika njia ya kufanikiwa. Kwa hiyo tukaona namna ambavyo neno la Mungu linaweza likakusaidia, na ndio maana kwenye vitu vya muhimu kama Mkristo, najaribu kurudia hili, jitahidi kusoma neno, jitahidi kusoma neno. Neno la Mungu likae ndani ya moyo wako kwa wingi. Jitahidi kusoma neno, usinyamaze, soma neno. Kabla hujalala soma neno. Unapoamka asubuhi soma neno. Wakati wa mchana ukipata neema hiyo soma neno, kwa sababu swala la kusoma neno ni kwa ajili ya faida yako. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Maana yake mwanzo wa vitu vyote ni neno la Mungu. Ukihitaji amani kwenye maisha yako, lazima uwe na mwanzo ambao ni neno. Ulipate neno la Mungu ambalo litafanyika amani kwenye maisha ya kwako. Unahitaji utulivu kwenye maisha yako, ni lazima ulipate neno la Mungu, ulisome neno la Mungu, uliishi neno la Mungu ambalo litafanyika utulivu kwenye maisha ya kwako. Kwenye mstari wa 12, Yohana 1:12 na kuendelea, Biblia inasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Maana kawaida ya neno la Mungu ni kufanyika mwili. Hauwezi kuwa na amani kama hauna neno la Mungu ndani yako nalokupa amani. Hauwezi kuwa na mafanikio kama hauna neno la Mungu ndani yako nalokuongoza kwenye mafanikio. Maanake neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linaingia kama mbegu, na moyo wa mtu unatumika kama ardhi. Maanake neno la Mungu likiingia haliwezi likaenda bure.
Sema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba neno langu lililotoka kwenye kinywa changu haliwezi likanirudia bure, lazima libadilike. Linatoka kwenye kuwa neno linaenda kuwa mwili, linatoka kwenye kuwa mbegu linaenda kuwa matunda. Soma neno, unahitaji ushindi. Soma neno linalohusu ushindi. Hauwezi ukashinda sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na Mungu bila kusoma neno lake. Watu wengi sana hawapendi kusoma neno la Mungu. Watu wengi sana hawapendi kulitafakari neno la Mungu. Kama usomi neno, kama utafakari neno, usitarajie chochote, usitarajie chochote. Kwa sababu mwingine anasema hivi, namwamini Mungu katika miujiza. Mungu hajawahi kufanya chochote bila neno lake. Hajawahi, hajawahi. Alipokuwa anaumba dunia, aliumba dunia kwa neno. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema liwepo anga, likawepo anga. Akasema nchi na izae, nchi ikazaa. Na tumfanye mtu, akamfanya mtu. Ukisoma kwenye waraka, kwenye Injili ya Yohana 1:3, Biblia inasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye nani? Neno. Manake bila neno Mungu afanye chochote. Hauwezi ukaona ufunuo wa Mungu kama hauna neno. Hauwezi ukaona nguvu za Mungu kama hauna neno. Hauwezi ukaona muujiza wa kimungu kwako kama hauna neno. Mungu analeta neno kwanza kama mbegu, ili kwenye lile neno cha kwake kizaliwe. Alipoenda kwa mjane wa Sarepta, Biblia inasema lilitangulia neno. Lile neno, yule mwanamke mjane akalichukua lile neno akaliweka kwenye matendo. Tukaona muujiza wa kutokuisha kwa mafuta, muujiza wa kutokuisha kwa unga. Lilitangulia neno. Watu mnahitaji vitu kutoka kwa Mungu, lakini hamna muda wa kusoma neno. Hamna muda. Lilitangulia neno. Yule mjane wa Sarepta na yule mjane wa Elisha, Elisha anamwambia, kwani wewe una nini nyumbani? Anasema, Bwana, mimi sina kitu ila mafuta kidogo. Biblia inasema Elisha akamwambia, nenda kajifungie ndani, mimi nayo mafuta. Lilikuwa neno. Hakuna mahali ambapo Mungu amefanya jambo bila kuachilia neno lake. Unahitaji vya kimungu, unahitaji cha kimungu kizaliwe, lazima uwe na neno. Nisaidie kumwamsha jirani yako, mwambie lazima uwe na neno. Mungu akusaidie, akusaidie mno. Huwa napata changamoto sana kuona kuna Mkristo ana miaka kanisani, lakini ikifika swala la kumtafuta Mungu kwa kufunga anapata shida. Ni Mkristo wa miaka, alafu huwa anapata shida sana kusema kwamba hii ni dharura, kwamba jamani, hii ni dharura mpaka tuandaane. Hivi Biblia inasemaje? Si tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Maana ya kuwa Mkristo ni nini? Kwa habari ya Mungu uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Maanake muda wowote maagizo ya Mungu yanaweza akashuka kwako kwamba fanya jambo hili. Hakuna haja ya kusema Bwana, hili jambo nilikuwa sijajiandaa nalo. Tunatakiwa kuwa tayari wakati wote. Alafu nikusaidie mtu wa Mungu, na yani sina uhakika sana kuishi maisha ya Ukristo miaka na miaka bila kumfanyia Mungu ibada ya maombi na mafunga. Huu nao ni upagani wa kistaarabu. Yani kabisa. Yani ni upagani uliostaarabika kabisa, kwa sababu Biblia imetaja kufunga mara nyingi na vifungu vimesomwa kwa watangulizi waliotangulia watumishi wa Mungu wamevitaja, lakini na Yesu na yeye akaja akavitaja, akasema kwa habari ya kufunga. Sio tu kusema, akafunga na akasema.
Sijajua wewe unamfuata Yesu yupi. Hatuwezi tukalingana katika mambo fulani fulani, lakini maadamu tunamfuata Yesu, Yesu ndiye kielelezo chetu. Jambo la kwanza nilikwambia, tumia neno la Mungu kujilinda dhidi ya vitu vya kidunia. Tukaona namna ambavyo neno la Mungu linamsaidia mtu, kwa sababu neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni taa, ni mwanga wa njia za mtu. Neno la Mungu ni sheria inayoyafunga maisha ya mtu na kuyaongoza maisha ya mtu. Neno la Mungu ni sheria inayomfunga mtu katika njia ya kufanikiwa. Kwa hiyo tukaona namna ambavyo neno la Mungu linaweza likakusaidia, na ndio maana kwenye vitu vya muhimu kama Mkristo, najaribu kurudia hili, jitahidi kusoma neno, jitahidi kusoma neno. Neno la Mungu likae ndani ya moyo wako kwa wingi. Jitahidi kusoma neno, usinyamaze, soma neno. Kabla hujalala soma neno. Unapoamka asubuhi soma neno. Wakati wa mchana ukipata neema hiyo soma neno, kwa sababu swala la kusoma neno ni kwa ajili ya faida yako. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Maana yake mwanzo wa vitu vyote ni neno la Mungu. Ukihitaji amani kwenye maisha yako, lazima uwe na mwanzo ambao ni neno. Ulipate neno la Mungu ambalo litafanyika amani kwenye maisha ya kwako. Unahitaji utulivu kwenye maisha yako, ni lazima ulipate neno la Mungu, ulisome neno la Mungu, uliishi neno la Mungu ambalo litafanyika utulivu kwenye maisha ya kwako. Kwenye mstari wa 12, Yohana 1:12 na kuendelea, Biblia inasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Maana kawaida ya neno la Mungu ni kufanyika mwili. Hauwezi kuwa na amani kama hauna neno la Mungu ndani yako linalokupa amani. Hauwezi kuwa na mafanikio kama hauna neno la Mungu ndani yako linalokuongoza kwenye mafanikio. Maanake neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linaingia kama mbegu, na moyo wa mtu unatumika kama ardhi. Maanake neno la Mungu likiingia haliwezi likaenda bure. Na ndio maana nasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba neno langu lililotoka kwenye kinywa changu haliwezi likanirudia bure. Lazima libadilike. Linatoka kwenye kuwa neno linaenda kuwa mwili, linatoka kwenye kuwa mbegu linaenda kuwa matunda. Soma neno, unahitaji ushindi. Soma neno linalohusu ushindi. Hauwezi ukashinda sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na Mungu bila kusoma neno lake. Watu wengi sana hawapendi kusoma neno la Mungu. Watu wengi sana hawapendi kulitafakari neno la Mungu. Kama usomi neno, kama utafakari neno, usitarajie chochote, usitarajie chochote. Kwa sababu mwingine anasema hivi, namwamini Mungu katika miujiza. Mungu hajawahi kufanya chochote bila neno lake. Hajawahi, hajawahi. Alipokuwa anaumba dunia, aliumba dunia kwa neno. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema liwepo anga, likawepo anga. Akasema nchi na izae, nchi ikazaa. Na tumfanye mtu, akamfanya mtu. Ukisoma kwenye waraka, kwenye Injili ya Yohana 1:3, Biblia inasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye nani? Neno. Manake bila neno Mungu afanye chochote. Hauwezi ukaona ufunuo wa Mungu kama hauna neno. Hauwezi ukaona nguvu za Mungu kama hauna neno. Hauwezi ukaona muujiza wa kimungu kwako kama hauna neno. Mungu analeta neno kwanza kama mbegu, ili kwenye lile neno cha kwake kizaliwe. Alipoenda kwa mjane wa Sarepta, Biblia inasema lilitangulia neno.
Kuisha kwa unga, lilitangulia neno. Watu mnahitaji vitu kutoka kwa Mungu, lakini hamna muda wa kusoma neno. Hamna muda. Lilitangulia neno. Yule mjane wa Sarepta na yule mjane wa Elisha, Elisha anamwambia, kwani wewe una nini nyumbani? Anasema, Bwana, mimi sina kitu ila mafuta kidogo. Biblia inasema Elisha akamwambia, nenda kajifungie ndani, mimi nayo mafuta. Lilikuwa neno. Hakuna mahali ambapo Mungu amefanya jambo bila kuachilia neno lake. Unahitaji vya kimungu, unahitaji cha kimungu kizaliwe, lazima uwe na neno. Nisaidie kumwamsha jirani yako, mwambie lazima uwe na neno. Mungu akusaidie, akusaidie mno. Huwa napata changamoto sana kuona kuna Mkristo ana miaka kanisani, lakini ikifika swala la kumtafuta Mungu kwa kufunga anapata shida. Ni Mkristo wa miaka, alafu huwa anapata shida sana kusema kwamba hii ni dharura, kwamba jamani, hii ni dharura mpaka tuandaane. Hivi Biblia inasemaje? Si tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Maana ya kuwa Mkristo ni nini? Kwa habari ya Mungu uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Maanake muda wowote maagizo ya Mungu yanaweza akashuka kwako kwamba fanya jambo hili. Hakuna haja ya kusema Bwana, hili jambo nilikuwa sijajiandaa nalo. Tunatakiwa kuwa tayari wakati wote. Alafu nikusaidie mtu wa Mungu, na yani sina uhakika sana kuishi maisha ya Ukristo miaka na miaka bila kumfanyia Mungu ibada ya maombi na mafunga. Huu nao ni upagani wa kistaarabu. Yaani kabisa. Yaani ni upagani uliostaarabika kabisa, kwa sababu Biblia imetaja kufunga mara nyingi na vifungu vimesomwa kwa watangulizi waliotangulia watumishi wa Mungu wamevitaja, lakini na Yesu na yeye akaja akavitaja, akasema kwa habari ya kufunga. Sio tu kusema, akafunga na akasema. Sasa sijajua wewe unamfuata Yesu yupi? Hatuwezi tukalingana katika mambo fulani fulani, lakini maadamu tunamfuata Yesu, Yesu ndiye kielelezo chetu. Jambo la pili, haraka haraka ili twende, jilinde na mambo ya kidunia au mambo ya dunia hii kwa kuwa na Yesu moyoni mwako. Kwenye mabano andika kuwa na jina la Yesu moyoni mwako. Jilinde na mambo ya dunia hii, ya ulimwengu huu, kwa kuwa na Yesu ndani ya moyo wako. Kwa kuwa na Yesu ndani ya moyo wako. Tusome kitabu cha Mithali, kitabu kile cha Mithali sura ile ya 18. Tuanze na kitabu cha Mithali sura ile ya 18. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 10. Mithali sura ile ya 18 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: jina la Bwana ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana ni ngome imara, ni ngome, tena ngome iliyo imara, kwa maana ya kwamba ni ukuta ulio imara. Tunaelewa kwa wale wanaofuatilia.
Kusoma habari za miji ya zamani, miji ya zamani ilikuwa inazungushwa au inazungushiwa ngome. Ile ngome ilikuwa ni kwa ajili ya ulinzi wa miji, kwamba ili maadui wakija wasiweze kuvamia kiurahisi, wasiweze kushambulia kiurahisi. Tunaposoma Biblia tunakutana mji mmoja maarufu unaitwa mji wa Yeriko. Biblia inasema ule mji ulikuwa umezungushiwa ngome mji mzima, lengo watu wasiingie, lengo maadui wasishambulie. Sasa Biblia inasema ya kwamba jina la Bwana, jina la Yesu linafananishwa, linafanana na ndivyo lilivyo kwenye ulimwengu wa roho, kwamba kwa yeye aliye na jina hili la Yesu anakuwa ndani ya ngome, sio ngome tu, anakuwa ndani ya ngome iliyo imara. Maadui wanapojaribu kuja hawataweza kumfikia. Kwa nini? Kwa sababu kuna ngome inayozuia maadui wasifike kwenye mji kwa urahisi. Kwa hiyo natamani unielewe hapa mwanzo, twende vizuri. Maana yake nini? Unapokuwa na Yesu ndani ya moyo wako, unapombeba Yesu ndani ya maisha yako, unapolibeba jina la Yesu kwenye maisha yako, maana yake umebeba ngome ya kiroho katika ufalme wa Mungu Jehova, ngome ambayo inazuia vya kidunia, inazuia vya adui visiingie kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nijaribu kurudia hivi watu wa Mungu ili tuende sawa sawa. Ukiona mtu ni Mkristo, kila kitu anapokea, anasokomeza kwenye moyo wake, huyo hana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona mtu Mkristo mwamini anayeingia kanisani kuabudu, anapokea kila kitu, maadamu ni kitu, anakiweka moyoni, anakiweka kwenye maisha yake, maana yake huyo hana Yesu ndani yake, hana Yesu ndani yake. Kwa sababu Yesu akikaa ndani ya moyo wa mtu anafanyika ngome, anafanyika ukuta, ukuta unaozuia mambo mabaya. Kwa lugha nyingine, anafanyika chujio linalochuja vitu vya kuingia na vitu visivyo vya kuingia. Wasio na Yesu, mtanisamehe hapa, mtanisamehe. Nilizungumza hivi, dunia imeleta kitu kinachoitwa fashion, imeleta kitu kinachoitwa usasa, ukileo. Dunia imeleta kitu kinachoitwa utandawazi. Na ajabu sana kuona ya kwamba kanisa linadumbukia kwenye hayo mambo ya kidunia. Ni ajabu sana kuona ya kwamba watu wanayapokea hayo mambo ya kidunia, wanaishi nayo, wanayaona ni sehemu ya maisha yao. Unajaribu kuangalia, unajaribu kujiuliza, hivi ni kweli ya kwamba Tu ya kwamba hawa ndani ya mioyo yao Yesu hayumo. Huo mwongozo na kwa uzuzu wa walimu wetu ambao wakati mwingine hata waombi na wenyewe wanaifuatisha namna ya dunia. Wana eti cha msingi maneno. Mjinga wewe, cha msingi maneno. Huo mwongozo unaokuongoza kwenye hayo maneno umetoka wapi? Umetoka kule kule. Mtanisamee waimbaji hapa wanaimba, fuatilia. Sasa utaniuliza eti unafuatiliaga wapi? Si tuko duniani hapa. Fuatilia staili nyingi za kucheza, wanakuwa unaona sema hey, huyu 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 fulani huyu huyu. Jamani, hebu mtanisaidia watumishi wa Mungu. Unajua afadhali ukawa mshamba. Zamani haya mambo, mzee hapa amesema yeye amesoma 2000 na ngapi. Wakati mnaimba kulikuwa na haya mambo ya hivi. Twende tu vizuri. Haya mambo yalikuwepo. Alafu watu wana amani nayo. Yani wako comfortable kabisa. Yani tofauti ya huyu anayecheza hapa, huyu anachezea kanisani. Lakini staili hii ya kucheza ndio ambayo wanakesha nayo kwenye mabaa. Alafu watu wana amani kabisa na hayo mambo, wako comfortable kabisa na hayo mambo. Kwani mimi nakula kwenu? Hata msipoitikia nakula kwenu. Sina wahubiri hapa afu naondoka. Sili kwenu, ila mimi nawaambia. Kwa sababu jamani, hauwezi kumkataa shetani alafu ukavitaka vya kwake. Nani amevianzisha? Huo uvuvio wa hicho tunachokifanya umetokea wapi? Manake ni lazima jina la Yesu linapokuwa ndani linachuja baadhi ya vitu vile ambavyo ni vya kidunia, vinakosa nafasi kwenye mioyo, vinakosa nafasi kwenye fahamu, vinakosa nafasi kwenye utashi, vinakosa nafasi kwenye vinywa. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu ni ngome. Yanapokuja ya dunia yanagonga, yanarudi. Usiniambie kwamba tuko kwenye hii dunia ya utandawazi, Mungu habadiliki, ni yeye yule yule. Haya aliyajua kwamba yatakuwepo, alielewa, lakini kuna misingi ambayo yeye ametuwekea. Ni lazima tujiepushe na hiyo misingi, tuiache hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na jina la Yesu ndani ya moyo wako itakusaidia sana mno sana kujikinga na mambo ya kidunia. Yesu asifiwe. Wamama na rasta zenu mpo, na mawigi yenu mpo. Mmenunua mawigi ya 10,000 na ngapi, alafu kwenye sadaka tunaona umetoa 2,000. Hilo liwigi jenyewe ulilolinunua haujalitakasa, haujaliombea, haujui limetoka wapi. Hiyo mpaka Yesu afinyangike ndani ya moyo wako. Ukitaka kugombana na wamama, waambie habari hizo, waambie habari hizo. Mtagombana nao, watanuna, watavimba, taona huyo amekosa cha kuhubiri. Lakini Yesu akikaa ndani ya moyo mwenyewe tutaona hiki kitu hiki sio. Ukitaka kugombana na wamama, zungumzia mapambo. Waambie jamani, kwa habari ya mapambo, kwa habari ya mapambo ni hatari. Tuna shuhuda nyingi, tuna ushahidi mwingi unaodhihirisha haya. Jiepusheni na haya. Lakini kwa sababu Yesu hajafinyangika vizuri huko ndani, anakuambia huyu bwana, wewe umekosa cha kuhubiri. Yaani umekosa, yani wanasema umepoteza mvuto wa kuhubiri. Lakini si mnaambiwa, sina shuhuda zipo. Kutana na watu ambao Yesu amekaa ndani ya mioyo yao, wanaelewa ya kwamba lipi ni sawa. Kwa sababu mimi siwezi nikakukatalia ya kwamba sio kwamba kila mapambo ni dhambi. Siwezi nikakukatalia Lakini Biblia inasema ya kwamba lazima kwenye kila jambo kuwe na kiasi. Lifanye jambo kwa kiasi, jichunguze sana, maana unaweza ukapoteza hata Ukristo wako kwa sababu ya hivyo vitu. Uko tayari ukose sadaka ila usuke, upendeze, uingie kanisani umependeza, umesuka, ila hauna sadaka ya kuweka mbele za Bwana. Hiyo ni hatari, ni hatari mno. Yaani mtu yuko tayari aingie kanisani amependeza, amevaa gauni la gharama, amevaa kiatu cha gharama, amevaa suruali ya gharama, amevaa laba ya gharama, lakini hayuko tayari kuhakikisha kwamba anaingia kanisani akiwa na sadaka ya kumpendeza Mungu. Hayuko tayari. Likifika swala la kufanikisha kazi ya Mungu, atalalamika, atalaumu. Mpaka unajiuliza, huyu ni Mkristo au mpagani? Lakini kwenye habari ya vitu vya kidunia, ndani ya moyo wake ana amani. Manake huyu mtu Yesu hajakaa ndani ya moyo wake, hajafanyika ngome ya kuzuia mambo ya kidunia. Mstari wa 9 mpaka ule wa 11, kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Kwa hiyo tena Mungu alimdhihirisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ili kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hili jina Yesu ni jina linalopita majina yote. Vitu vyote vina majina duniani. Magonjwa yana majina duniani. Ajali zina majina duniani. Hatari zina majina duniani. Kila kitu kwenye hii dunia kina majina. Na Biblia inasema, lakini jina la Yesu limeyazidi majina yote. Naomba nisikilize. Manake yeye aliye na Yesu ndani ya moyo wake, yeye aliyembeba Yesu ndani ya moyo wake, amelibeba jina la Yesu. Kama amelibeba jina la Yesu, amebeba jina linalopita majina yote. Maana yake halipo jina jingine linaloweza kuzidi lile jina la Yesu lililo ndani ya moyo wake. Kwa maana hiyo, halipo jina jingine linaloweza kuathiri maisha ya huyu mtu. Kwa maana ya kwamba tukiyataja majina tunasema kuna malaria, majina ya magonjwa, kuna malaria. Malaria kwa jina la Yesu, jina la Yesu ni kubwa kuliko malaria. Maana yake malaria inapokutana na jina la Yesu, malaria inaanguka chini, kwa sababu jina la Yesu limeipita malaria. Tunapotaja kwa mfano ukimwi, jina la Yesu ni jina linalopita kila jina, ikiwemo ukimwi. Manake yeye aliye na jina la Yesu, linaposimama changamoto hiyo ya ugonjwa huo, jina la Yesu limepita jina la ugonjwa huo, kwa maana ya kwamba yeye aliye na Yesu ndani ya moyo wake Ni jina linalopita kila jina. Ukiwa na Yesu ndani yako hakipo cha kukusumbua. Ukiwa na Yesu ndani yako hakipo cha kukushambulia. Ukiwa na Yesu ndani yako hakipo cha kukuvamia, kwa sababu jina la Yesu linapita hicho kinachokuvamia, kwa sababu jina la Yesu linapita hiyo hatari, kwa sababu jina la Yesu linapita huo ugonjwa. Na ndio maana mambo yote yanawezekana kwake aaminie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba hapa baadaye. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Leo tutaomba kwa ajili ya watu wenye changamoto za kiafya. Unajua wewe ni mgonjwa. Amini. Kupitia jina la Yesu, ni jina linalopita vitu vyote. Kama kio ni kitu kilichotoka kuzimu, ukikisemesha kwa jina la Yesu, kwa imani ndani yako, kinaondoka. Kinaondoka. Kwa sababu Biblia inasema hivyo kwamba vya mbinguni, vya duniani, vya kuzimu, kwa jina la Yesu vinatii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulizie jirani yako, nazungumza na mtu mwenye Yesu ndani yake? Nazungumza na mtu aliyembeba Yesu? Kwa sababu kama umembeba Yesu ndani ya moyo wako, uwe na uhakika umebeba jina kubwa. Kupitia jina la Yesu adui hawezi kukushambulia. Hebu nijaribu kuzungumza vitu fulani fulani. Jaribu kuzungumza hivi. Jaribu kuzungumza hivi kwamba kuna mahali ukienda ukataja jina la kwangu, Mzomozi amesema hivi, amesema hivi, huyo mtu atakupa bila kuuliza mara mbili mbili. Sema Mzomozi amekwambia yeye atakupa. Kuna mahali pengine ukienda ukataja, inategemea jina la Msogoti, kwamba Msogoti bwana amesema 1 2 3. Sema amesema hivi, sawa, unapata unachokihitaji. Sasa kuna mahali pengine ukienda ukasema hivyo hivyo, Mzomozi amesema hivi, wanakuuliza huyo Mzomozi ndio nani? Huyo Mzomozi ndio nani? Anafanya kazi gani? Anatokea wapi? Kazi yake ni nini? Anaishi wapi? Maana yake kuna mahali ambapo mimi kama mimi jina langu linafanya kazi, na kuna mahali ambapo mimi jina langu halifanyi chochote, chochote, halifanyi chochote. Lakini Biblia inasema hivi, jina la Yesu linafanya kazi mbinguni. Maanake kama kuna vitu vya mbinguni unavyotaka kuviitisha kwenye hii dunia, unaviitisha kwa jina la Yesu na vinaitika. Na ndio maana Yesu akawafundisha wanafunzi wake akisema, nyinyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Turudie hapo, Baba yetu uliye mbinguni. Ishieni hapo hapo. Ufalme ulio mbinguni uje. Kwa nini Yesu anawaambia wasali namna hii? Kwa sababu anaelewa ya kwamba kupitia jina la kwangu hii sala itawafaa. Yale yaliyo mbinguni kupitia jina la Yesu unayaitisha mahali hapa, yanakuja kwenye ulimwengu huu wa sasa, yanakuja kwenye ulimwengu huu wa leo, lakini ni kupitia jina la Yesu, sio jambo jingine. Kama vya kuzimu vimedhihirika kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, maanake kupitia jina la Yesu vile vya kuzimu vikisemeshwa kupitia jina la Yesu vinaitikia wito, sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya jina la Yesu aliye hai. Twende vizuri, zungumza haya mambo matatu hapa haraka haraka ili tukamalize. Nimekuonyesha Kubwa jina la Yesu. Lakini nataka tukaombe pia, maana leo ni siku ya maombi. Yesu ni nuru. Kama unaandika andika. Yesu ni nuru. Kwenye Injili ya Yohana 1:5. Haraka haraka nizungumze tu hizi dondoo alafu tukaombe. Yesu ni nuru. Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 5. Ule mstari wa 5 maandiko yanasema hivi: nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Najaribu kukwambia hivi ya kwamba huyu Yesu ni nuru. Kama Yesu ni nuru, anapokaa ndani ya moyo wako, halipo giza linaloweza kuifunika hiyo nuru likaiua. Na ndio maana mwenye haki wa Mungu hawezi akafishwa na giza. Hata kama giza lingekuwa nene kiasi gani, ile nuru ingeendelea kuwepo. Na ndio maana nazungumza na mtu mmoja hapa, niseme na mtu mmoja hapa, inawezekana umezungukwa na giza, usiliogope hilo giza. Ikiwa Kristo yuko ndani yako, wewe utapasua kwenye hilo giza, maana giza halitakuweza. Hata kama umezungukwa na wachawi na waganga na washirikina na walozi, ndani yako ikiwa yuko Yesu, uwe na uhakika hawatakuweza, hawatakuweza, kwa sababu unaye Yesu ndani ya moyo wako. Biblia inasema hivi ya kwamba unapompokea Yesu kwenye ulimwengu wa roho, hauwi wewe, anakuwa Yesu. Kwenye ulimwengu wa mwili unakuwa wewe, Yesu ndani yako. Anayejaribu kukushambulia anamshambulia Yesu, anayejaribu kukupiga anampiga Yesu. Na mimi nakwambia hataweza, hataweza. Aloge anavyologa, hataweza. Ikiwa ndani yako yuko Yesu, hataweza. Ikiwa ndani yako yuko Yesu, wataenda mikoa na mikoa, hawataweza. Wataenda maeneo na maeneo, hawataweza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Mimi nalijua neno hili ya kwamba Mungu hana upendeleo. Ikiwa ndani ya moyo wako nasema mimi namtaka huyu Yesu akae ndani ya moyo wangu, yale yale aliyotenda kwa wengine atatenda na kwako. Vile wanavyokuambia wengine, nimemwona Yesu akinivusha mahali fulani, utaviona na kwako, ila Yesu awemo ndani yako. Utaviona kwenye ndoa yako, ila Yesu awemo ndani yako. Ngoja ni hendo hii tuwekane sawa. Kila mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Kila mtu automatic ni mtumishi wa Mungu. Inabaki bidii binafsi. Chochote kile unachosikia mtumishi wa Mungu anasema hiki naweza kukifanya, hiki nakifanya, hiki nakifanya, ni Kristo anakitenda ndani yake. Maana yake na wewe ukiwa na Yesu na uhakika yoyote yale ambayo yamefanyika na wewe unaweza kuyafanya, maana sio wewe, ni Yesu ndani yako. Sio wewe, ni Yesu ndani yako. Mimi namjua mtu mmoja alikuwa ni kwa kawaida sana kanisani, wa kawaida mno, amezungukwa na wachawi, amezungukwa na marafiki wake, marafiki zake wabaya, wanamfanyia ubaya ajui. Yeye anaingia kanisani, Baba Mungu nisaidie, naomba unilinde, naomba unitunze. Akilala naomba, akiamka naomba. Kumbe wale marafiki zake wanamsagia meno. Hebu nitikisie jirani yako, mwambie angalia marafiki zako. Mtikise tena, mwambie angalia marafiki zako. Sio kila rafiki ni rafiki. Mwingine anacheka mdomoni, rohoni anakusagia meno. Mwingine anatabasamu, lakini anatamani udumbukia kwenye shimo. Kama Bwana aishivyo, hautatumbukia, utafika unakotakiwa kufika. Kama Bwana aishivyo, hautatumbukia, utafika unakotakiwa kufika. Maana Bwana ndiye aliyekuita, sio mwanadamu. Sijakuita mimi, hajakuita mchungaji wako, wala hatukuandika mbinguni ya kwamba wewe uzaliwe, wala baba yako hakuandika, wala mama yako hakuandika. Yupo Yehova aliyekuwa na mpango na wewe akaruhusu uzaliwe. Haujazaliwa kwa mapenzi ya baba yako, haujazaliwa kwa mapenzi ya mama yako. Mama yako na baba yako wajui, lakini yupo Yehova anayekujua. Huyu anayekujua anakuwazia yaliyo mema. Hautakufa, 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 utaishi, hautakufa, utaishi, maana aliyekuita ni mwaminifu na wa haki. Usitishike na marafiki. Sema wengine wanakuchekea, wanakusagia meno, wanatamani ndoa, wakiona mnavyopendana, mnaitana baby baby, wanasema kwa kweli ndoa yenu inavutia sana, kwa kweli ndoa yenu iko vizuri, kwa kweli inani-inspire. Lakini ndani ya moyo anakusagia meno, yataachana lini haya, yataachana lini haya. Akipata taarifa mbaya anajaribu kufurahi, huku anauliza kwa udadisi, kwa uchokonozi, eti naona mbona kama sio sawa, mmegombana, tumegombana. Anakuchokonoa kwa sababu anazitafuta taarifa mbaya. Kama Bwana aishivyo utaishi, wala mabaya hayatakupata wewe, maana yeye amesema, wala sio mwanadamu, ni Bwana, ni Yesu. Huyu bwana mdogo anaingia anaomba usiku, anaomba. Wale waliomzunguka, alikuwa na maendeleo fulani hivi. Unajua watu wenye roho mbaya, watu waliobeba mambo ya kidunia ni wapumbavu ajabu. Yaani wanamuonea wivu kuona bwana mdogo amenunua ka TV, kuona ana sabufa, kuona na kochi mbili na kakitanda. Huyu analinga sana, ameendelea sana. Jamani, yani TV, redio ni maendeleo. Kumbe wanampiga kwenye ulimwengu wa roho, hajui. Yeye kazi yake kwamba Mungu naomba unisaidie, unilinde. Sasa cha ajabu, wakimpiga usiku, asubuhi wanaamka wenyewe wanaumwa. Wanaamka wenyewe wanaumwa. Hoi! Hoi! Kila shambulizi wakilituma kwake, lile shambulizi linageuka linawarudia. Hoi! Hawajui ina maskini ya Mungu na huyu kijana hata hatambui. Lakini kumbe Kristo aliye ndani yake, vikija vinagonga ngome iliyo imara, vinarudi vilikotoka. Vikija vinagonga, vinarudi vilikotoka. Mwishowe mmoja akamfuata akamwambia, wewe bwana, hebu tuambie mganga wako nani? Mganga wako nani? Kwani hili jambo lilikuwaje? Kwa unaniuliza mganga wangu, mimi sina habari za waganga, mimi sina. Sema hamna, hamna. Unamwona fulani fulani alipata ajali, ile ajali ilikuwa ikupate wewe. Akazungumza habari zote. Na ndio maana mimi niko hapa nakwambia hivi kwamba wewe ukiwa na Yesu ndani yako, hayo unayoyasikia kwa wengine utayasikia na kwako, maana na wewe ni mtu kama watu wengine. Kwani hao wanaomuona Yesu wana macho 10? Hao wanaona miujiza ya Mungu wana miguu 4, wana mikono 6. No, wameamua kusema ya kwamba Yesu uje kwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukae ndani yangu. Wewe ni mkuu sana ikiwa utajua ya kwamba yuko aliye nuru ndani yako. Hata kama unapita kwenye giza, hautaogopa giza. Na washangaa watu wanaohama makanisa. Haleluya, haleluya. Ukienda kwenye Injili ya Yohana, Yohana sura ya 14, haraka haraka hapo. Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Yohana 14:15. Yohana 14 mstari wa 5. Tuanzie wa 5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake nini? Ya kwanza nimekuambia Yesu ni nuru. Ya pili, Yesu ni njia. Yesu ni njia. Njia ya kukutoa kwenye umaskini kukupeleka kwenye mafanikio. Njia ya kukutoa mahali ulipokwama kukuingiza kwenye hatua nyingine. Njia ya kukutoa kwenye magonjwa kukupeleka kwenye uzima. Anasema hii njia ni ya kweli na uzima. Maana yake zipo njia, ukijaribu kuzifuata hizi njia hazina uzima ndani yake, zimebeba mauti. Ukijaribu kupita kwenye hizo njia, biashara inakufa. Ukijaribu kupita kwenye hizo Njia, ndoa inakufa. Lakini Yesu yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Maana mtu anapopita kwenye hiyo njia, uhakika wa kufika na kwenda unakuwepo. Na mimi niseme na wewe jioni ya leo, maana Yesu anapokaa ndani ya moyo wako, yeye anafanyika kuwa njia ya kweli na uzima. Maana yake unakuwa na uhakika wa kule unakwenda. Nisaidie kumuuliza jirani yako, na mpango wa kwenda mbinguni? Muulize tena, una mpango wa kwenda mbinguni? Kama una mpango wa kwenda mbinguni, mwamini Yesu. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, mwamini Yesu, kwa sababu yeye ndiye njia. Hakuna namna unavyoweza kumfikia Mungu pasipo Yesu. Nilipata shida sana niliposikia mtu mmoja anaomba hivi. Tanisamee, imani yangu mimi iko hivi. Anasema hivi, kwa jina la Mungu wa fulani, pepo toka. Kwa jina la Mungu wa fulani, pepo toka. Nilikuwa nimemwagiza mwinjilisti aende kumwombea sharika mahali fulani. Tulipigiwa tu simu, njoo. Tukakuta pale wanaombea kwa kitambaa cha upako. Nimewekea pale. Hatukatai, tupingani na hilo. Lakini jina la Yesu ni zaidi ya hicho kitambaa cha upako, ni zaidi ya hayo mafuta ya upako, ni zaidi ya hayo maji ya upako. Sasa funga kazi ikawa hii, pepo linaamrishwa kwa jina la Mungu wa fulani, toka, ondoka. Mwinjilisti akanipigia simu haraka, sema pastor, hebu njoo. Nikamwambia wewe, pepo limekushinda kweli, pepo limekushinda. Bwana njoo, kimbia haraka. Nikamwambia mimi si pastor. Kaongea lugha fulani nikaelewa. Kajua kweli hapa kuna jambo. Nikakimbia nikaenda. Kakuta ngoma inaendelea pale Seleka. Kwa jina la Mungu toka, toka. Kitambaa kinamwagiwa maji, anawekewa, mwagiwa maji, anawekewa. Ikabidi kwanza tutulie, maana tusipigane wala tusipiganie mgonjwa. Tutulie tu kwanza. Akishindwa tutaingia. Mungu wake akiweza basi sisi tunafungasha vilago tunaondoka. Unaweza ukaelewa kwamba moyoni tulikuwa tunaombaje. Unasema Yesu, huu ndio muda wewe kujitukuza. Maana huyu mtu akifunguka kwa jina lako Yesu, tunaanza kwanza kuhubiri. Anafunguka, tunaanza kuhubiri. Kapiga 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 kapiga, sauti kakata. Sema sawa. Sasa mbinu anabadilisha tu hapo. Lete hii imegoma. Kaambia jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwanza na sisi tu tuifanye hii kazi ya Mungu. Mungu ndiye aliyetupa. Sema hela sawa mtumishi. Tumefika, alikuwa anatuangalia tu hivi kama moja. Sawa. Tukaingia tukaomba, yule mtu akafunguka. Alipofunguka tukaanza kuwahubiri. Tukaanza kuwahubiri. Nataka kusema hivi, Yesu ni Yesu. Usiishi na Yesu wangu mimi. Yesu ni wa binafsi. Na ndio maana kila mtu ana Yesu ndani yake binafsi. Ni huyo huyo mmoja. Usije ukajidanganya. Yesu, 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 Yesu wa Mzomozi. Na kukemea kwa jina la Mungu wa Mzomozi. Toka. Wewe unamjua Mungu naye mwabudu mimi? Unamjua? Unamjua Yesu niliyembeba mimi? Wewe ndio unayetakiwa kuamini ndani ya moyo wako. Uwe na Yesu wa kwako, sio wa mtu mwingine. Na Yesu ana mahusiano na mtu binafsi. Ingekuwa hivyo brother, mimi ningewaambia nyinyi msiokoke, niokoke tu mimi peke yangu. Tukifika kwenye lile lango, mnafika tu pale nasema Mzomozi aliokoka kwa ajili yetu. Kwa kweli of course sisi tulikuwa tunaponda bata, tunataka tu kuingia huko. Na ndio maana haipo hivyo. Lazima na wewe uokoke, uwe na Yesu, uwe na Yesu, uwe na Yesu ndani ya moyo wako. Uwe na Yesu ndani ya moyo wako. Yesu aliye ndani ya moyo wangu unaweza ukamtumia kwa muda kidogo. Ni lazima uwe na Yesu ndani ya moyo wako, ili huyu Yesu akusaidie wewe kibinafsi, akusaidie wewe mwenyewe. Na mimi nakwambia unaweza.